Nimekutana na Mkojani bin Darwesh bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Bwana poa poa, tunashukuru Mungu.
Hongera kwanza kwa safari.
Bwana asante sana ndugu yangu.
Unaizungumzia vipi safari ya Dubai?
Safari ya Dubai imekuwa nzuri kwetu kama Huba Series, tunashukuru tumerudi salama, tumefurahi na mashabiki wetu, wadau wetu, tumejifunza vingi. Wanasema kutembea ni elimu.
Sasa
Kwa hiyo tumejifunza vingi, tumerudi kuja kuendeleza mapambano.
kutembea na elimu tumejifunza vingi. Ni vitu gani ambavyo labda umeweza kujifunza toka umefika Dubai na baada ya kurudi nyumbani?
Vitu ni vingi, tumepita sehemu tofauti tofauti, vitaweza kutusogeza mbele katika kazi zetu kwa sababu tumekutana na wadau wa filamu Dubai tofauti tofauti. Yaani ni vingi sana, nikisema nivielezee hapa baba, tunaweza tukafika asubuhi. Dubai mbali.
Tutarajie nini kwenye kazi za Mkojani kwa sasa hivi, kwa sababu umetoka Dubai mzee wangu? Tutarajie sasa hivi movies kwenye kazi zako tuone Dubai mwingi ama ni aje ni aje?
Yaani ni Mkojani wa Dubai.
Mwenyezi Mungu akipenda, tuliomba watupe pia fursa ya sisi wasanii kuitangaza nchi yetu tukiwa hapa ndani na pia tukiwa nje.
Okay. Anyways, hiyo imekaa vizuri sana. Stories zilikuwa nyingi, nyingi sana hapa katikati kwa filamu hailipi na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunaona safari zinafunguka, waigizaji mnaenda ku refresh mind nchi kama Dubai.
Ndio.
Unaona wapi I mean, tasnia ya filamu kwa hapa Tanzania kwa miaka 2 labda ijayo?
Kama tutakuwa na upendo na ushikamano tutafika mbali sana, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii tuna majina lakini kipato ni kidogo, tofauti ukilinganisha na wengine. Lakini kupitia serikali yetu na mama yuko kwenye nafasi kubwa sasa hivi na ameshaanza kutupa thamani sisi wasanii. Wallahi naiona nafasi nzuri sana kwenye miaka ijayo.
Mboto hapa anagonga style ya Mayere.
Yeah.
Mambo vipi kwa?
E bana, kama kawa, mipango vipi?
Mzima. Na mipango iko poa.
Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nina furaha sana nimerudi nyumbani.
Sasa unaona vibe ni kubwa sana.
Bana, vibe kubwa sana.
Tupe experience ya kule Dubai kwanza.
Tumegundua kwamba sisi kwetu hapa kwa sababu ya budget ndogo, kila mtu anahofia kwamba hela itakata itakata. Msanii hata akichoka anaambiwa shuti tu hivyo hivyo, shuti. Lakini wenzetu kule akichoka anaambiwa kakae pale kunywa maji, mpe soda huku msanii, mnunulie chips.
Inakuwaje?
Kwa hiyo kwa kifupi tu tumepata uzoefu kutokana na hayo. Ya, tumeonana na wenzetu, wametupa semina, tumeelezwa tunatakiwa kuishi vipi, tufanye nini, nini kinatakiwa, nini hakitakiwi, hivyo.
Okay, kwa vitu ambavyo labda tumeweza kuelekezwa kutoka huko Dubai na watu wengine ambao wanafanya kazi kama zenu za kisanii, ni kitu gani ambacho wewe umeweza kukichukua na ukasema kwamba hichi mimi naweza nikaishi nacho kwenye sanaa yangu?
Kwanza kubwa ni huruma ya director kwa wasanii wake.
Okay.
Ndio pale pale narudi kwamba mtu anapokuwa hana mood, yuko out of mood, anatakiwa pia atazamwe kwa jicho la pili. Ya, kama mtu hana mood, angaliwe kwa jicho la pili basi.
Okay, unahisi ni kwa nini madirekta wetu wa Bongo wamekuwa wakiwaforce wasanii wafanye kitu ambacho msanii anakuwa anakishindwa au hayuko kwenye mudi tofauti na wengine?
Kikubwa ni budget tu, kwa sababu mtu muda mwingine budget yake inamruhusu yeye kukaa na watu siku 10. Lakini kazi inapokwenda taratibu inaonekana inaweza kukaa hata siku 20.
Okay.
Inampelekea director awe mkali kwa namna yoyote.
Sawa sawa.
Ya, ndio hicho kikubwa yani.
Okay, za ndani kabisa ambazo nimeweza kupenyezewa tu nilivyofika hapa na watu ambao mlisafiri nao, nasikia kuna ugomvi bwana umeweza kutokea huko.
Wa nani na nani?
Baadhi tu ya wasanii ambao wapo kwenye hii series ya Huba kumetokea sintofahamu. Je, ni kweli ambayo yanaendelea ama yanasemekana?
Kama waligombana wakati wako chumbani, sisi wengine wawili hatujui, hilo linawezekana. Lakini kama wamegombana hadharani namna hii, hilo mimi sijaliona kiukweli.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuthibitisha kwamba fulani na fulani wamegombana, hilo mimi nitakuwa muongo. Ya, lakini kama wamegombania chumbani, ni mwanamke na mwanaume au mwanaume na mwanaume?
Inavyosemekana kwamba ni mwanamke na mwanaume, pia wakawa ni mwanamke na mwanamke baadaye, ni baada ya ugomvi kuendelea.
Hapana, hiyo sijapata kusikia chochote. Mimi nilichokiona ni kuona tu Waarabu na kujifunza funza tu, manake anatakalam lughati al-arabia. Naam, shوية شوية.